Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama siku ya leo, na sisi kama wachezaji tupo vizuri kutokea ambapo tumetoka kwenye mchezo wetu ambao tumecheza wiki iliyopita, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo tunaendelea na kocha wetu wa ufundi anatuandaa vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wetu wa kesho.
Swali. Yes.
Naitwa Thumani Kinyando kutoka TBC. Zawadi, Yanga wanakwenda kuandika historia kwenye mchezo huu, hilo linawapa ugumu gani wa kwenda kupambana kuhakikisha historia hiyo inakwenda kutimia?
Sidhani kama kuna ugumu wowote, lakini historia ipo na sisi kama wachezaji kitu ambacho kikubwa tunachokilenga zaidi ni kutoka katika hii stage ambayo tulikuwa nayo. Unajua ni muda mrefu sasa kwamba timu yetu haikuwa katika muonekano mzuri au katika ushindani mzuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ambayo tulikuwa nayo kuanzia tunaanza katika msimu huu katika mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kubwa sana, namna ya kuweza kuvunja huu mwiko au hii rekodi ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa hatua za nyuma ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni ngumu kuliko hapa ambapo tumefikia katika kutaka kuvunja historia, kwa sababu mpaka hapa tumefika pia klabu naweza kusema imepiga hatua kwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo ugumu ulikuwa nyuma, sio sasa hivi, lakini hiyo haituondolei kwamba tusiendelee kupambana. Tunataka tuendelee kuweka rekodi zaidi ya hii ambayo tulikuwa tumeweka sasa hivi. Kwa hiyo si mchezo ambao ni mgumu katika historia, ila ni mchezo ni mgumu katika kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini sisi tuna nafasi ya kuweza kuvuka.
Swali lingine?
Kesho. Mbali na hilo, kuna kitita ambacho kimewekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikoje hii? Ina motivate kwa kiwango gani? Na je, wanayanga watashuhudia burudani katika mchezo wa kesho ama itakuwa ni mchezo wa kimkakati kufikia azma ya kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Kimkakati au kimalengo au katika plani namna ya kucheza, naamini mwalimu ameshazungumza, yeye ni mtaalamu wa mambo ya tekniki, lakini sisi kama wachezaji tunafuata maelekezo ya mwalimu ambayo yeye anatuelekeza. Lakini nahisi tokea tumeanza msimu huu wa 2021, 22, 23, nahisi tulikuwa na michezo mizuri zaidi na burudani ya kutosha. Kwa hiyo naamini falsafa yetu bado inaendelea. Washabiki wetu waendelee kuja kwa wingi, na sisi kama wachezaji tutafurahisha kuwapa burudani ya kutosha na matokeo mazuri tuweze kuvuka katika hatua inayofuata.
Kutokana na mechi ya kesho, wale wachezaji ambao wachaguliwa ambao wataendana na mfumo ambao tutacheza nao kesho.
Sa question, elle est très intéressante. Vas-y.
Swali lako ni nzuri sana.
Et je vais vous répondre. C'est très très sensible et très particulier. Vas-y.
Ni kitu ambacho kiko particular na very sensitive, lakini nitajibu.
Nous, je pense que nous allons jouer équilibré. Nous avons décidé de jouer équilibré. Je ne vais pas rentrer dans les détails. Je ne sais pas si l'adversaire peut toujours comprendre ce que je veux dire. Mais certainement, on va jouer pour ne pas recevoir de but et pour marquer des buts.
Tutacheza, ina maana mchezo tuta balance. Tutacheza ili tusifungwe goli na pia tushambulie ili tupate goli. So mchezo utakuwa wa design hiyo.
Si je rentre dans les détails, yani, je ne peux pas dire comment je vais jouer un jour avant à mon adversaire.
Nikiingia kwenye details, ina maana nikisema nichambue nitakapocheza nitakuwa kama najiuza siku moja kabla ya mechi kwa mpinzani wangu.
Mais l'idée, c'est de ne pas prendre de but, c'est de ne pas de marquer.
Lakini nia ni kusema tutadefense na tutashambulia, yote mbili kwa pamoja.
One last question. One last question.
Coach Nabi.